Tumemwona Rais KICC. Nini ambacho kimefanyika hii leo?
Kumbuka kwamba katika katiba kuna kipengele cha 37 ambacho kinasema uhuru wa maandamano. Sheria kawaida huwekwa kidole pale State House, lakini rais pamoja na wameandamana, Rais Raila Odinga, Gachagua, wale akina Kalonzo wameandamana wote hadi KICC. Uhuru wa kipengele cha 32. Kisha sheria ya IEBC iliyofanywa marekebisho imewezwa kutiwa sahihi. Ilikuwa ni mazungumzo baada ya yale maandamano yaliyokuwa, azimio yaliyoweka, kisha wakaketi wakatengeneza ile ripoti ya NADCO. Ile ripoti ya NADCO ikazungumzia masuala mengi, kisha swala moja ni vile ile tume ya IEBC itaweza kutengenezwa. Kwa hivyo leo rais pamoja na wale vinara wa upinzani wamekaa pale na rais ameweza kuweka kidole hadharani sheria mpya ambayo imebadilisha vile kura zitakavyopigwa katika taifa la Kenya, vile uongozi utakavyoendelewa na vile zile boundaries. Kumbuka kuna masuala mawili, kuna vile composition ya IEBC commissioners na kuna zile boundaries. Kumbuka zile ward, zile constituency. Sasa kuna sheria ambayo imewekwa kidole leo, itatuelekeza ni vipi mambo yatafanyika.
Na bila shaka ni swala zuri ambalo unaligusia kwa sababu wengi wamekuwa wakisema kwamba kwa mujibu wa katiba kuna ule muda ambao umewekwa wa kuratibu mipaka, kuangalia upya kabla ya uchaguzi kufanyika, muda ambao tayari umekamilika. Utakuwa ukitueleza hilo zaidi. Kwa hivyo unaposema ile hatua ambayo ameichukua rais iliyo imeleta mabadiliko, ni mabadiliko kama gani ambayo tunatarajia kuyashuhudia haswa kipindi hiki ambapo wengi wanasema oh, tunahitaji kusajili wapiga kura, muundo wa IEBC, lile jopo la kuteua IEBC na kadhalika?
Jambo la kwanza ambalo limebadilika ni kwamba jopo la kuwateua wale makomishona limebadilishwa. Zamani walikuwa watu 7, sasa wamewekwa watu 9. Kwa hivyo lile jopo litakuwa na watu 9. Pili, lile jopo zamani halikuwa na wanasiasa, sasa hivi wamewekwa wanasiasa. Kwa mfano, katika kipengele cha 8 ambacho wamebadilisha ile sheria ambayo imebadilishwa pale, inasema kwamba wale ambao watakuwepo pale kwenye lile jopo watakuwa hawa watu wawili watakaoteuliwa na Parliamentary Service Commission, wakiwa upande mmoja majority in parliament na minority. Kwa hivyo ile tume ya Parliamentary Service Commission itamtoa mtu mmoja upande wa UDA sababu ndio wengi, na upande wa Azimio upande mtu mmoja, au ni watu wawili. Pili, wale watu watakuwa watu watatu watakaoteuliwa na vyama vya kisiasa, ile inaitwa Political Parties Liaison Committee. Ile ni Liaison Committee ambayo imeundwa vyama vyote. Kuna vyama vya watu wawili, nafikiri vile vyama saizi ni zaidi ya 88 viko pale. Kwa hivyo sasa vimepata nafasi, majority party, minority party, alafu kuna hawa rundu la vyama vingine vimepewa nafasi pale. Anasema pia kutakuwa na mtu wa Law Society of Kenya. Mimi sitaomba ile kazi, kwa hivyo usiniulize sababu sitakuwa hapa. Tena kuna mtu kutoka Institute of Certified Public Accountants. Kumbuka jambo lililobadilika zamani, profession zilizoangaliwa kuteuliwa hapa hakukuwa na ICT na finance, accounting. Sasa zimewekwa pale. Kwa hivyo mtu mmoja kutoka ICPAK, wale accountants, atakuwa pale. Kisha kuna mtu mmoja atatoka katika ile inaitwa institute, ile person, two persons nominated by Interreligious Council of Kenya. Kwa hivyo watu wa dini wote pia watatoa watu wawili. Kwa hivyo hawa watu watakuwa watu 9. Hawa ndio wataketi pale pamoja na ule ambaye ni Public Service Commission ambaye ndio mwajiri mkuu wa serikali wa wafanyikazi wa dola. Kwa hivyo imebadilika. Wale walikuwa, kumbuka zamani mvutano ulioleta maandamano ni kwamba Azimio ilikuwa inasema rais anataka kuteua watu wake. Azimio anasema hapana, lazima sisi tuhusishwe. Kwa hivyo sasa Kuna makubaliano, na huu mtindo ni kama ule uliofanyika wakati wa IPPG, wakati ambapo tuliwekana makonde, kisha ikasemekana kwamba vyama viweze kutoa watu kwenda kwenye political, kwenye commission, na mambo yakakuwa shwari. Kura za 2002 zilipiwa na IEBC iliyokuwa imejumuisha vyama vya kisiasa.
Lakini pia tungependa watazamaji wetu waelewe kwamba hili ni jopo ambalo litateua sasa makamishna, sio?
Naam.
Ambalo linaundwa kwa kuzingatia vigezo ambavyo umetuelekezea sasa hivi.
Naam.
Haswa nini ambacho kinastahili kufuata sasa? Nani anawateua wale? Ni tume ni hizi asasi zenyewe zinapendekeza fulani aketi, kuna taratibu kwamba watafanyiwa interviews na kadhalika, kama inafanyika vipi?
Basi baada ya sheria hii kuwekwa kidole, wale wamepewa nafasi within 14 days kuteua watu wao. Jambo ambalo pia limebadilika ni kwamba lazima wale ambao watafanya interview kama ni mawakili wata-apply ile kazi, watakuwa selected, watafanya mchujo pale, competitive recruitment ya hawa watu. Kisha wakiketi wao watamchagua chairman. Baada ya siku 7 watatangaza nafasi za kazi kama commissioner. Kwa hivyo kutoka hapo sasa ndipo tutaangalia zile requirements za yule ambaye anataka kuwa chairman. Ndio najua kasi ya Chebukati unaipenda, ndio Onyango tulia, najua unaipenda wewe. Nini kitakachokufanya wewe uqualify kuwa chairman? Wewe unataka Nyambura kuwa member commissioner, wewe unahitajika kuwa na kigezo kipi cha elimu? Yamebadilika. Kwa hivyo jambo la kwanza, wale ile advertisement itakapofanywa, wale ambao watakaotaka kuwa chairman kama Chebukati, wewe lazima uwe na uwezo wa kuwa jaji wa Supreme Court miaka 15 kama wakili.
Hivyo unaweza mwalimu?
Mimi nimesema hiyo kazi sitaki, nilitaka ya DPP, nikaambiwa tulia kwanza, wacha niwe mwalimu. Miaka 15 kama wakili ama jaji wa mahakama ya juu ama mwalimu wa sheria, miaka 15. Pili, huyo ndio chairman. Vitu zingine unaweza kuwa una degree na vitu zingine pale. Kwa hivyo ule ndiye atakuwa chairman. Members watakuwa ni watu wameweza kufanya kazi kwa miaka 10 na wana ujuzi katika sheria, wana ujuzi katika finance, wana ujuzi katika mambo ya elections, wana ujuzi katika mambo ya IT, wana ujuzi katika mambo ya account, wana ujuzi ya mambo yoyote ile profession. Wewe unaweza apply kwa ile kazi. Kisha ile application ikitangazwa, wewe utaweka pale, lakini kuna kipengele muhimu. Lazima uwe umehitimu chapter 6. Chapter 6 ni maadili. We si mwizi, hujafungwa zaidi ya miezi 6, wewe hujakuwa na makesi hapa na pale, wewe hukuvutwa kazi mahali fulani kutoka ofisi ya serikali, wewe na mambo kama yale. Kwa hivyo zile conditions za chapter 6 lazima uwe nazo, uwe na certificate of good conduct, uwe na ile umelipa loan ya HELB kama ulipewa loan ukisoma, uwe una KRA certificate of compliance, uwe wewe una ile certificate kutoka EACC ya kuonyesha wewe hauna kesi zozote za Ethics and Anti-Corruption Commission. Kisha zizali yale makaratasi yote uyaweke kwenye ile kamati. Wakishapata ile kamati, wamepewa siku 90 kuweza kufanya ku-advertise, kupata zile application, kuangalia zile application, kuita interview na kumaliza ile interview. Kisha wakimaliza, najua kuna jamaa anaitwa Zubeda Koome, lakini wewe unaitwa Koome Zubeda ama Zubeda Koome. Mmoja wao anaweza apply ile kazi. Ikiwa atapata ile kazi, majina yatakayotumwa kwa rais yamebadilika pia. Majina ya chairman ni mawili, rais atamteua mmoja. Sasa rais atatumiwa majina mawili, atateua moja. Majina ya commissioners yatakayokwenda kwa rais Yatakuwa ni majina 9, atachagua 7. Kwa hivyo sasa ile commission ndio itakuwa sasa inaitwa commission, chairman na commissioners wale. Kwa hivyo hayo ni mabadiliko makubwa kutokana na ile sheria ya zamani, kulingana ni nani atakayepata ile nafasi ya kazi.
Ambayo na mwalimu, kama sijakosea, mwaka jana rais alikuwa ameteua kamati tayari kwanza ule mchakato, ndio vuta ni kuvuta ikaibuka, majadiliano yakaanza ili kutathmini upya muundo wa jopo la kuwateua makamishna wa IEBC. Wale waliokuwa wametangazwa wakati huo wanaweza kuapply zile kazi.
Sheria ni hii, wale sasa wamemalizika, hawako sababu hawana chochote kwenye sheria kinachowapatia, lakini hakuna mtu atakayewazuia kufanya application kwa hii kazi ikiwa watakuwa wamepata zile qualification ambazo hii sheria sasa imeweka.
Na wale ambao walikuwa makamishna wa IEBC, wale waliohudumu, sheria inasemaje? Wanaruhusiwa kutangaza, kutuma maombi ya kuwa makamishna wa hii tume mpya?
Sheria ya katiba inasema kwamba ile sheria ya katiba kipengele cha kuanzia 88 hadi 91 kinasema kwamba iwapo umehudumu kama commission, unahudumu kwa term moja miaka 6, hauwezi tena uliza kazi. Kwa hivyo wewe hutauliza. Lakini nimeona Gen Z wakisema kwamba oh Maraga, oh Chief Justice, oh nani, wale wana uhuru wa kuuliza hii kazi. Mtu yeyote ambaye hakuwa commissioner wa IEBC ana uhuru wa kuuliza hii kazi, bora tu ametimiza ile nafasi.
Na mwalimu, labda hapo ndio turudi katika katiba, kando na kuangazia mabadiliko mapya kwenye sheria ya kubuni tume ya IEBC, nani ambaye hana uwezo kwa mujibu wa katiba kutafuta nafasi ya kuwa kamishna wa IEBC? Nadhani tulikuwa tunajadili awali kipengee 88 cha katiba. Nani hana uwezo wa kutafuta zile nafasi?
Mtu mmoja chairman kama amefika miaka 70 kama ule retired Chief Justice Maraga hawezi kuwa commissioner, sababu ule anahitimu kuwa commissioner chairman lazima awe ni mtu ana uwezo wa kuwa judge wa mahakama ya upeo. Maraga alikuwa hakimu na ule president wa Supreme Court akaretire baada ya miaka 70. Kwa hivyo hawezi pata, hata akijaribu kuuliza watu, sheria inamkinga. Ule ambaye amefungwa zaidi ya miezi 6 na hakuna appeal na ako ndani ama amemaliza ile kifungu, hawezi pata. Ule ambaye amekuwa declared bankrupt hawezi pata ile nafasi. Ule ambaye amekuwa impeached, kama wewe ulikuwa impeached, sababu inasema kwamba impeachment huwezi kuwa na nafasi yoyote ya kuwa kushiriki katika nafasi za uongozi wa taifa. Kwa hivyo hawezi pata. Lakini wengine wote ambazo wana hizi academic qualification na zile qualification tumesema wana haki ya kuuliza na watapata. Lakini ukumbuke watakaoajiriwa wataangazia kulingana na two-third gender rule. Isikuwe ni watu wa jinsia moja, two-thirds gender rule. Pili, itaangalia sura ya taifa. Nasikia kwa mfano sasa Wakisii wote wa apply, commission ichukue Wakisii wote, basi sheria haitakubaliana. Lazima ionekane jinsia two-thirds na sura ya taifa kulingana na vile watu. Pia ile mambo ya walemavu lazima ionekane pale kwamba lazima wapeane nafasi ya wale ambao ni walemavu. Kumbuka kipengele kile kinachozungumzia juu ya the marginalized, lazima pia katika hii kipengele iwe pale, zile makabila ambazo ziko marginalized, wale ambao ni disabled people lazima wapate ile nafasi.
Na labda kuna wale vijana wanaangalia, wanasema wao wamefungiwa nje au watakuwa na uwezo.
Gen Z wako hapa. Gen Z lazima apate mmoja ama wawili. Sababu inasemekana kwamba wale pia ni marginalized. The youth wako marginalized. Kwa hivyo Gen Z ndio maana nimewasomea muapply hii kazi, sababu ya wakiangalia population census huenda zile nafasi 9 wakapata Gen Z 4 Kuingia pale, sababu wao ndio wanaopiga kura. Kwa hivyo lazima wawe katika commission.
Naam, na kuna wale labda wanashangaa, je, kama taifa tumechelewa kubuni tume ya IEBC, inastahili kuwepo wakati gani kabla ya uchaguzi au baada ya wale makamishna waliokuwepo baada ya kujiuzulu, wengine wanastahili kuwepo baada ya muda gani kwa mujibu wa sheria?
Ile sheria ya zamani ilikuwa inasema nafasi ya ule chairman ama commissioner itatangazwa baada ya kumaliza muda wake. Tukajiingiza kwenye shida, wote walitoka, ndio rais anataka kutangaza ile nafasi. Sasa hii sheria imesema kwamba ikiwa leo Chebukati anatoka mwaka kesho, miezi 6 kabla ya siku yake ya kuondoka, sababu inajulikana ni miaka 6, miezi 6 kabla lazima waanze taratibu ya kumteua yule ambaye atakuwa chairman. Kwa hivyo sasa hii ule atakayeteuliwa saa hii hatatoka ofisini mpaka wakati ambapo ule mwingine ameteuliwa, sababu sheria inasema hii mpya kwamba miezi 6. Alafu amesema kwamba ile tume imepewa miezi 3 kumaliza uteuzi, na ile imebaki miezi 3. Kama wewe unakazana kwenda mahakamani kupinga, una miezi 3 ya kupambana. Kwa hivyo sasa ile ombwe vacuum iliyopatikana kwa Chebukati na timu yake kuondoka imetibiwa. Pili, hii sheria inasema kwamba iwapo ule chairman atakufa, iwapo ule chairman ataresign, iwapo ule chairman atavutwa kazi, ataondoka, basi naibu wake atachukua ile nafasi. Sasa imetangazwa nani anachukua ile nafasi. Kuna naibu ambaye anajulikana sasa katika hii sheria. Zamani ilikuwa hakuna naibu wa chairman wa commission, na pia yeye taratibu zimewekwa jinsi itaendelea mpaka commission mwenyewe, commissioner mkubwa aweze kuteuliwa. Na wale ambao ni macommissioners pia sheria imesema kwamba wakati wanatarajia kuondoka, basi recruitment itaendelea ikifanyika. Kwa hivyo yale mambo tuliyoyaona yametibiwa kulingana na ile inaitwa succession ya IEBC, ambapo sasa hivi tuko hivi. Pia rais amejukumishwa kwa muda ambao nafasi itapatikana kwa siku 7 lazima atangaze ile nafasi. Kumbuka wakati rais mstaafu Uhuru Kenyatta nafasi zilikuwa wazi, alikaa miaka 2, hakuna mtu hakutangaza ile nafasi. Sasa hii nafasi sheria imeweka muda ya kwamba baada ya siku 7 ile nafasi ikifanyika lazima ile kazi iweze kutangazwa. Kwa hivyo na taratibu imewekwa jinsi mambo yatakavyosonga mbele. Hatutaweza kujipata kwenye shida tuliona. Kumbuka leo hii kabla hii sheria kuwa hapo, hebu imagine rais na naibu wake wakufe. Nini kitafanyika? Hakuna IEBC. Nini kitafanyika? Spika atashikilia nafasi ya kuwa rais kwa siku 60, uchaguzi ufanywe. Na hakuna mtu yeyote katika taifa la Kenya amepewa jukumu la kufanyisha kura isipokuwa makamishna wa IEBC.
Naam, na umeibua swala zito sana mwalimu, kwa sababu kipindi hiki wengi wamekuwa wakisema tume iteuliwe leo tuingie katika uchaguzi. Wengine wakauliza iwapo mambo yangeharibika, God forbid, yangeharibika wakati ambapo bunge lilivamiwa na kadhalika, ingekuwaje sasa hivi taifa lingejipata katika hali gani? Tumeona kuna maeneo bunge ambayo hadi sasa hayana mbunge. Tumeona vile vile ile secretariat ya IEBC ikielekea mahakamani kupata utafsiri wa kisheria wa iwapo wanaweza kuratibu mipaka na kadhalika. Kwa hivyo kuna mambo mengi tu ambayo yamekuwa yakisubiri tume ya IEBC kubuniwa. Kwa hivyo wakiteuliwa, tuseme baada ya hiyo umetueleza siku 90, wanaweza kutekeleza hayo yote mara moja.
Naam. Wamepewa jukumu wakati ambapo watakula kiapo, lazima waweze kufanya mambo matatu. Kuna zile ambazo zinaitwa kura, sehemu ambazo wengi wa wajumbe walitolewa sababu ya election petition. Kuna wale waliondoka sababu ya kifo, kuna wale wataondoka sababu ya impeachment na kadhalika.
watatekeleza hayo majukumu, sababu watakuwa na nguvu za kikatiba na kisheria kufanya hayo. Pili, hawa watakaoingia ndani wao wana nguvu. Kumbuka Gen Z walisema watafanya ile inaitwa recalling. Sheria ya recalling haijabadilika. Inasema kwamba iwapo hujatosheka na mbunge wako, iwapo hujatosheka na MCA wako, iwapo hujatosheka na seneta wako, baada ya miaka 2.5 utaweka petition na signature kwa IEBC kumuita arudi nyumbani. Kwa hivyo huenda Gen Z wakatumia sasa hii sheria kuwaita wale wajumbe waliopoteza umaarufu kutokana na eneo walioteuliwa. Kwa hivyo IEBC ina hizo nguvu sasa.
Na kwa sababu pia wamekuwa wakizungumza, nimekuwa nikifuatilia mijadala pale katika mtandao wa X, lakini naingia kinyemela, sitaki nijipate nimetumiwa salamu.
Na jina unajifanya badala ya kusema Zubeda unasema Zub, hawajui ni wewe.
Zoom. Lakini nimekuwa nikifurahia sana mijadala ambayo imekuwa ikiendelea pale, kwa sababu imeonyesha ule uelewa wa mambo wa Wakenya. Wamekuwa wakifafanua katiba, wakiisoma, wakiitathmini kwa undani. Na suala moja ambalo limekuwa likijitokeza ni kuhusu usajili wa wapiga kura, kwa sababu nadhani umetangulia kwa kusema kwamba ni shughuli ambayo inastahili kuendelea. Kwa hivyo inastahili kuwa vipi baada ya mchakato huu mzima kuanza?
Uandikishaji wa kura katika kaunti unaendelea kila siku mpaka siku ya kura itakapofika.
Na ni lazima kuwe na makamisha ndio hilo lifanyika.
Commissioner lazima wawe pale. Ndio maana sasa ililemezwa, sababu secretariat hawawezi fanya kazi ya commissioners. Alafu kitu muhimu ambacho kimebadilika, Zubeda, ni swala ambapo mliona kikundi kimoja kikiwa Bomas, Chebukati ako pale na makamishina watatu, wengine wakiwa wanne katika Serena. Hii sheria imemaliza hayo mambo. Kivipi? Jambo la kwanza, quorum ya IEBC commissioners ni watu watano katika hii sheria. IEBC Act ilikuwa inasema ni watatu. Jambo la kwanza ambalo sasa lazima uwe na quorum ya watano kati ya wale saba. Pili, maamuzi ya commission hayatakuwa na chairman. Kumbuka ule Chebukati alikuwa na veto power, yeye mwenyewe anasema hii nimekataa. Sasa commission ya IEBC itaamua maamuzi yao kulingana na majority. Watapiga kura, maamuzi yao ni kama Supreme Court. Maamuzi yao ambapo katika ile Supreme Court wale saba, ikiwa majaji wanne watasema ni Zubeda, wale watatu Omari wamepoteza, Omari amepoteza. Kwa hivyo sasa pia IEBC hiyo ndio taratibu ya kuamua maamuzi. Iwapo makomishona wengi wataamua uamuzi fulani, hiyo ndio itakuwa maamuzi ya IEBC. Ule presidential election ambaye ni chairman hana nguvu dhidi ya wengine, wote ni equal. Ni kama ule judge wa Supreme Court, yule Chief Justice, yeye ndio the president wa Supreme Court, yeye ndio mkubwa pale, lakini anapoketi kama judge, uamuzi wake una kura moja. Kwa hivyo hawezi amua kwamba mimi ni Chief Justice na nime overrule nyinyi. Hilo ni jambo muhimu kwelikweli hapa, kwamba sasa kutakuwa na ile inaitwa group decision, lazima waelewane. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo huenda likaondoa zile shida tulizoziona 2022.
Na bila shaka tutazidi kuelimishwa zaidi. Mtazamaji, kumbuka iwapo unahitaji swali lolote la kisheria ambalo ungependa tulifafanua au tulijadili, ni rahisi, tutumie ujumbe wako mfupi bila malipo yoyote. Nambari ni 22155 22155 kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, @DanstanOmari_. Tutaweza kujibu maswali hayo. Vile vile laini zetu za simu ziko wazi, waweza kutupigia simu tuwasiliane nawe moja kwa moja. Tuingie madukani, tunarudi muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.